Mi jina langu naitwa Marco Mrikaria, ni mwanzilishi wa huduma ya Nuru na Uzima. Leo nilikuwa napenda nizungumzie muda, maana walimu wakubwa wa mwanadamu ni maisha na muda, lakini leo nataka nizungumzie muda, na hasa kwanza nikwambie nini ni tabia za muda. Muda huonekana unaenda polepole pale unapokuwa katika hali ya kusubiri, lakini muda unaonekana unakwenda haraka pale unapokuwa katika hali ya kuchelewa, na muda unaonekana ni mauti pale unapokuwa katika hali ya huzuni nyingi, na zaidi muda unaonekana ni mfupi pale unapokuwa na jambo la furaha. Lakini yote kwa yote, muda unaonekana hauna mwisho pale unapokuwa na maumivu, na muda unaonekana ni mrefu sana pale unapokuwa umechoshwa, au Waingereza wanasema umekuwa bored. Kinachokufanya ujue muda wa kufanya mambo yako sio saa ile ambayo iko katika ukuta wa nyumba yako au ile saa iliyoko katika mkono wako, bali ni falsafa na saikolojia yako katika hekima na ufahamu wako wa kupanga mambo. Muda ni kitu cha kukadiriwa tu, kama nyama inavyoweza kukadiriwa katika mzani wa bucha au mafuta yanavyoweza kukadiriwa wingi wake katika geji ya gari. Kinachokadiria muda kinaitwa saa, ila anayepanga muda ni wewe. Wanadamu tumekuwa tukifanya kosa kubwa, na kosa kubwa tunafanya katika maisha yetu ni kufikiri kuwa tuna muda bado au tuna muda zaidi. Tunajidanganya kuwa watu ndio wanaotupotezea muda, lakini tambua muda ni wa bure na hauna gharama, na mambo yote yanahitaji muda. Kufaulu au kufeli kunahitaji muda. Kwenda au kubaki kunahitaji muda. Kulala au kusoma kunahitaji muda. Kuugua au kupona kunahitaji muda. Kuwa masikini au kuwa tajiri kunahitaji muda. Nilipokuwa nasoma, swali lolote lililokuwa likiulizwa nini chanzo cha kitu fulani, mfano chanzo cha maporomoko ya uchumi, maendeleo au ukoloni au mabadiliko ya siasa, elimu, jibu langu la kwanza nilikuwa nikijibu ni muda. Sikuwahi kukosa kwa kujibu hivyo. Kila kitu kimebebwa na muda. Muda ni wa bure na hauna gharama. Hauwezi kumiliki muda, ila unaweza kuutumia muda. Na ukiupoteza muda, kamwe hauwezi tena kuupata au kuurejesha tena. Sikia rafiki, wastani wa mwanadamu kuishi hapa duniani ni miaka 78 tu, na mwanadamu huyo hutumia miaka hiyo 78 katika mnyambuliko huu. Miaka 28 hutumia katika kulala usingizi tu, miaka 10 katika kufanya kazi, miaka 9 katika kuangalia TV na mitandao ya kijamii, miaka 6 kufanya kazi za nyumbani za kila siku, na miaka 5 kula na kunywa. Miaka 3 anaifanya kwa kutumia kujipamba au kwa kupeluzi mitandao, na anatumia miaka 2.5 kwa kujilemba. Lakini zaidi tunatumia miaka 2 kuzozana na kutukanana. Tunatumia miaka 2 kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali. Tunatumia miaka 2 kuangalia mtoto ameenda wapi na anafanya nini, na kwa kumfanyia mpangilio wake wote wa kwenda shuleni. Na tunatumia miaka 2 kwa kusafiri kutoka nyumbani kwenda katika eneo la kazi. Hii yote inafanya jumla ya miaka inakuwa ni 68.5, yani 68.5 katika wastani wa kuishi miaka 78. Hivyo hii inafanya maisha yetu yabaki na miaka 9 tu na nusu kwa ajili ya kufanya ndoto zetu. Maisha yako yana ukomo. Hivyo usiishi kwa kujioji kwamba ukifanya jambo fulani, je, watu watakuonaje? Au usiishi kwa kutaka kuwafurahisha watu. Muda umebeba taarifa mbaya na taarifa nzuri. Taarifa mbaya ni kwamba muda unakwenda, lakini taarifa nzuri, anauendesha huu muda ili uende ni wewe. Hebu jaribu kutafakari mfano huu wa fedha na muda. Endapo kama ungekuwa kila asubuhi unapoamka unapewa shilingi milioni 24 uzitumie na zisiishe, je, ungezitumiaje? Na kesho tena ukiamka unapewa shilingi milioni 24 ungezitumiaje? Na endapo kama utapewa milioni 24 na ukatumia milioni 4 tu, zile milioni 20 zilizobaki utanyang'anywa. Sasa hivi ndivyo ilivyo katika muda. Kila tunapoamka tunakuwa na masaa 24. Je, masaa 24 haya unayatumiaje? Unayatumia mawili na yale mengine 20 unaenda kunyang'anywa. Jaribu kutumia muda wako vizuri. Ukitaka kujua thamani ya dakika moja, jaribu kumuuliza mtu ambaye amechelewa ndege kwa dakika moja tu. Na ukitaka kujua thamani ya sekunde moja, jaribu kumuuliza mkimbia riadha ambaye ameshindwa mashindano ya dunia kwa kuchelewa sekunde moja. Walimu wakubwa wa mwanadamu leo ni muda na maisha.
Muda ni mwalimu mkubwa kwa sababu muda unatufundisha tufanye nini katika maisha haya machache tulionayo, lakini maisha yanatufundisha tuutumieje muda wetu vizuri. Mimi jina langu ninaitwa Mark Mrikaria. Mimi ni mwanzilishi wa huduma ya Nuru na Uzima. Mpaka wakati mwingine tena.